Mwanadamu, hakuna mwanadamu awe yoyote awezaye ondoa dhambi ya kwako isipokuwa ni Yesu Kristo wa Nazareti peke yake. Kusudi la shetani lilikuwa ni moja tu, ni kumuunganisha mwanadamu kwa siri katika ufalme wa giza. Wako watu wana fedha lakini hawana amani. Wako watu wako hapa tunawaona usiku au mchana, ukimwona anacheka, lakini ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wake unajijua hauna amani. Kwa nini? Hajampokea Yesu ambaye ndiye mfalme wa amani. Igiza pale, amani na furaha zikitoka ndani yake, ndipo kinachofuata anajiona si kitu. Akijiangalia anasema nitaishije? Akijiangalia anasema mimi ni nani? Oh, ni bora nife. Anaenda anajitundika pale. Kinachoanza kuondoka ni amani na furaha. Kwa inawezekana wewe unayesikia sauti hii unatamani jinyonge, maana furaha na amani haviko ndani mwako. Sikiliza sauti hii jioni ya leo. Yuko Yesu Kristo jioni ya leo mahali hapa, ambayo ukimkubali yeye anarejesha amani. Mkubali Yesu jioni ya leo. Ukimkubali Yesu jioni ya leo, anaachilia ulinzi rafiki. Nimesema anaachilia ulinzi. Amen. Yesu, mkubali Yesu. Sikia sauti hii, mama yangu, baba yangu, unahitaji familia yako iwe salama, unahitaji kizazi chako kiwe salama, unahitaji watoto wako wawe salama. Jibu ni moja tu jioni ya leo, lazima mkubali Yesu uwe Bwana Mwokozi wa maisha ya kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo yuko Yesu Kristo Nazareti mahali hapa, ambayo ukimkubali jioni ya leo anaondoa roho ya kiburi ndani mwako, anaondoa roho ya malaya ndani mwako, anaondoa roho ya kahaba ndani mwako, anaondoa roho ya ulevi ndani mwako, anakufinyanga tena kwa upya. Haleluya, haleluya! Tazama, yote yamekuwa mapya.